Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema hii leo kwamba serikali itawachukulia hatua wale waliohusika katika uporaji na uhalifu mwingine katika eneo lililokumbwa na tetemeko kubwa la ardhi lililotokea wiki hii. Swala la usalama limetiliwa mkazo baada ya jeshi la Austria kusimamisha shughuli za uokoaji huko kutokana na kile msemaji wake alichokiita hali ya usalama inazidi kuwa ngumu. Imeripotiwa kumekuwa na mapigano kati ya makundi yasiyotambulika na kwamba takriban wanajeshi 80 wa Austria katika eneo hilo wamekuwa wakijihifadhi katika kambi moja na mashirika mengine ya kimataifa wakisubiri maelekezo. Tumetangaza hali ya hatari, Erdogan alisema wakati wa ziara katika eneo la maafa leo, ripoti ya Reuters imesema. Ina maana kuanzia sasa watu wanaojihusisha na uporaji au utekaji nyara wajue kwamba mkono thabiti wa serikali upo kwenye migongo yao, alisema. Erdogan pia alisema kuwa mamia ya maelfu ya majengo hayawezi kukaa kusini mwa Uturuki na kwamba mamlaka hivi karibuni itaanza mchakato wa kujenga upya.